Mtoto wa kike ni zao la jamii na tamaduni na desturi zake.
Tuona sisi tunaotoa elimu kama ni wapotoshaji wa mila na desturi zao.
Siku ya leo shirika la Msichana Initiative linafanya mkutano wa kitaifa wa majukwaa yake ya wanajamii au maarufu yanafahamika kama Msichana Cafe, ambayo yanakutanisha wenyeviti wa majukwaa haya kutoka kata 44 katika mikoa minne ambayo tunafanya kazi, mkoa wa Tabora, Dodoma, Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Tunakutanisha majukwaa haya au wanajamii kwa sababu tunaamini moja ya mkakati wetu muhimu sana, pamoja na kwamba tunafanya kazi na wasichana moja kwa moja, wasichana hawaishi kwenye kisiwa, wanazungukwa na wanajamii, na tunajua tamaduni na mila na desturi zinaathiri kwa kiasi kubwa namna ambavyo wasichana wanaweza wakakutana na fursa au changamoto kwenye jamii zao. Kwa hiyo majukwaa haya yamekuwa ni chachu katika maeneo yao kuhakikisha jamii zinakuwa sehemu salama kwa wasichana. Tumeona namna ambavyo wamekuwa sehemu ya kuhamasisha uanzishwaji wa sheria ndogo ndogo, mfano jukwaa la Bahi, lakini vile vile majukwaa kama ya Nzega yamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha pia wasichana ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali kurudi shule kutokana na sera ambayo inatekelezwa sasa hivi na serikali ya awamu ya sita. Lakini kupitia mkutano huu tunaamini wataweza kujiwekea mikakati yao kama wanajamii, wanafikiri wanaweza wakafanya nini zaidi ili kulinda haki za wasichana katika jamii yetu, kwa sababu tunaona masuala kama ya ukatili, masuala kama ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni yanatokana na uelewa na fikra ambazo zipo katika jamii yetu.
Mradi huu wa Jukwaa la Msichana Cafe kwa wilaya Nzega umekuja kusaidia upatikanaji wa haki za mtoto wa kike katika swala zima la kupata elimu, lakini kuisaidia jamii iweze kutambua uwepo wa haki za mtoto wa kike. Hali hii ilikuwa mbaya sana kwa mkoa wetu pamoja na kata yangu kwa namna ya mapokeo ya wanajamii, kwa sababu walituona sisi tunaotoa elimu kama ni wapotoshaji wa mila na desturi zao, hususan tulipokuwa tunakemea swala la ndoa za utotoni. Kwa mazoea yaliyozoeleka katika mkoa wetu, mtoto wa kike sio mtu wa kwenda shule, ni mtu wa kuolewa.
Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu tuliweza kuona ndoa za utotoni zilikuwa ni nyingi sana, pia ubakaji ulikuwa ni mwingi sana, kwa sababu tukisema ubakaji, kwa sababu asilimia kubwa watu walikuwa wanaolewa wakiwa wako chini ya miaka 18. Ina maana kwa sasa hivi kutokana na hii elimu inayotolewa na Msichana Cafe, kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana. Hata huu mradi wa mtoto arudi shule, wazazi wameweza kutambua kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa mtoto kumsomesha. Ina maana asilimia kubwa watoto wameweza kurudi shule na mambo yanaenda vizuri kabisa.
Labda niseme tu shirika la Msichana Initiative limekuwa ni moja ya shirika vinara kwenye nchi yetu kupambania mabadiliko ya sheria ya ndoa. Tunafahamu uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa au rufani 2019 ulitokana na kazi ya Msichana Initiative iliyofanya kupeleka kesi hii mahakamani ya kuomba sheria hii ya ndoa ipewe tafsiri. Kwa hiyo sisi kazi tunazoendelea kufanya na wanajamii zinaendelea kututhibitishia kwamba sheria hii bado ni kikwazo, kwa sababu mara nyingi kesi tunazokutana nazo, kama mzazi kaamua kumuoza mtoto, utakuta kuna viashiria pia amemtoa kwenye mfumo wa shule au mtoto aliambiwa ajifelishe ili aonekane yuko kwenye mfumo wa shule, kwa sababu hawezi kulindwa tena na sheria zilizopo. Maanake sheria ya ndoa inakuwa inatoa huo mwanya wa mtoto kuozwa akiwa na miaka 14. Kwa hiyo kazi ambayo tunafanya sasa hivi imekuwa ni kuendelea kuishinikiza serikali kuleta mswada mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Na tuliona wiki iliyopita naibu waziri wa Katiba na Sheria alisema kwamba sheria hii au mswada huu upo tayari. Kwa hiyo labda nitumie tu pia jukwaa hili kusema tunatamani kuona serikali inafanyia hili kazi, haiwi ni ahadi kila mwaka kwamba wataleta mswada, wataleta mswada, kwa sababu nyuma ya hii sheria kuna maisha halisi ya wasichana ambayo yanaathirika, yanakatishwa kwa sababu sheria hii ya ndoa bado ipo na inanyima na inakata nafasi yao ya kuweza kujiamulia kuhusu maisha yao na kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ni si serikali kuona sasa uharaka wa kuleta mswada huu ili sheria ya ndoa ibadilike.